Ni rahisi zaidi ngamia kupenya
Tundu la sindano kuliko
tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
wanafunzi wakasemaje?
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Wakamuuliza nani? Mpe microphone. Swali hiyo la kuokoka, kumbe Yesu aliuliza.
Aliulizwa
Wanafunzi wanamuuliza Yesu, hey, kama sasa watu waendi peponi, tajiri atapata shida kuingia peponi, basi nani anaweza kuokoka? Nani anafaa jibu swali?
Yesu
Na wewe umeniuliza, na mimi namfuatana na namwambia Yesu atujibie hiyo swali.
swali kabisa.
Sikia majibu ya Yesu.
Yesu akawakazia macho,
Kwanza Yesu amekaza macho, kukaza we, hebu mpe mic. We, ukiwa nyumbani ukikasia mama watoto wako, ukimkazia macho, si anajua mambo imeharibika?
Yes, huenda
Huenda mtamalize. Mtamalize.
akawaambia, kwa
Akaambiaje? Bwana
wanadamu hilo haliwezekani.
mpe mic. Je, wewe ni binadamu?
kama kawaida, wewe ni binadamu,
Na mimi ni nani? Na Yesu amesema kwa wanadamu alifanyiki nini?
haiwezekani kuokoka.
Kufanyaje? Na wao wamesema wamefanyaje?
Nimeokoka,
Wewe na Yesu nani mkweli?
wote tu ni wa kweli.
Wewe inna lillahi. Yaani huyu ni kiboko.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Mkristo ni hatia?
Sijajua,
Hujajua. Haya, una swali ya kuuliza Waislamu?
mimi nimeona unazungumzia nani kaiteremsha Biblia,
Asante sana. Nilikuwa nakutaka wewe. Ubarikiwe sana.
na wewe pia. Naam,
Na kuongoja, si ulisema nilikuwa nazungumzia nani aliteremsha Biblia?
ndio.
Alete hoja.
Sasa wakati ambapo tunasoma Biblia, hatusomi hiyo gafa imeandikwa Biblia.
Hatusomi ile ganda imeandikwa Biblia.
Gafa imeandikwa Biblia takatifu.
Cover. Asante sana.
Sasa sisi tunasoma ndani yake. Ndani yake ndio kuna Zaburi, kuna Injili, kuna Torati na manabii wote isipokuwa ni Muhammad tu.
Ndio. Ndio. Wako hapa.
Ndio.
Asante sana. Ili uwe mkweli, ili uwe mkweli, usiwe mwongo, na mimi nisiwe mwongo.
Naam. Naam. Yes.
Biblia ni kitabu cha nani?
Ndio. Ndio mimi nimekuambia mimi nasoma ndani ya Biblia.
Sijakataa kusoma kwako, hata mimi sisomi ganda ya Biblia, nasoma kilichoko ndani yake. Sawa ndugu yangu, ili tuwe wa kweli, Biblia
Ndio. Ni neno la Mungu.
ni neno la Mungu.
Naam.
Alipewa nani?
Hiyo Biblia ni tafsiri ya hayo maandiko. Biblia maana yake ni mkusanyiko wa maandiko matakatifu.
Biblia ni mkusanyiko wa maandiko mtakatifu.
Ndiyo.
Imeandikwa wapi hiyo?
Hiyo hata nisipokuambia, mimi nasoma ndani ya Biblia.
Ndugu yangu, tunauliza Biblia au tunauliza ndani?
Sasa mimi huwa sisomi nje, nasoma ndani ya Biblia.
Hata mimi nimekuambia nasoma wapi?
Unasoma ndani ya Biblia.
Nasoma ndani ya Biblia.
Naam.
Ili wewe uwe mkweli na mimi niwe mwongo, kwa sababu unatumia Biblia. Hiyo kitabu cha Biblia alipewa mtume gani?
Hapo sijui.
Oh, kumbe hujui. Unatumia kitu hujui.
Najua tu zile za ndani.
Nauliza ndugu yangu, unatumia kitu hujui?
Nakwambia mi najua ile imeandikwa tu ndani.
Ile imeandikwa ndani, imeandikwa na nani?
Ndiyo. Daudi, Musa na pia Yesu.
Daudi. Aha. Asante sana.
Naam.
Biblia inazungumzia watu wangapi?
Si hata watatu, watu wengi sana.
Andiko hayo umesema vitabu vilivyopewa manabii. Musa alipewa kitabu gani?
Kulingana na Korani, Musa alipatiwa Taurati, Daudi Zaburi, Na Isa Injili.
Wapi Yesu akaandika Biblia na Musa akaandika Biblia na Daudi akaandika Biblia ili uwe mkweli?
Sasa hapo labda wao niambie,
Oh, labda mimi nikwambie. Asante sana. Nikikwambia utakubali?
siwezi kataa.
Huwezi kataa. Asante sana. Mpe maiki yule. Somee Qur'ani hiyo hiyo 2:21. Alafu Waislamu ni mkono kidogo, Waislamu wote. Allahu Akbar. Waislamu wote, kaka nikusalimie bwana. Barikiwe sana. Asalamu alaykum. Njoo tu. Asalamu alaykum. Njoo tu. Hapa tunazungumza neno la Mungu. Barikiwe sana. Njoo tu kaka. Oh, usikilize, tulia hapa, usiwe na wasiwasi. Pande hii. Endelea na haya baba.
2:21 inasema mwalimu,
121.
121
Ndio.
inasema hivi mwalimu wangu,
Iseme baba.
wale katika ahli kitab
Wale katika ahlul kitab, maana yake wenye vitabu
tuliowapa kitabu
tuliowapa kitabu,
Taurati,
mpe maiki. Wale watu wenye vitabu wakapewa nini?
Taurati,
Haya, twende baba.
Injili,
Mpe maiki.
Injili
Haya, twende baba.
Zaburi
Na Zaburi.
na Zaburi.
Asante sana.
Naam,
Hizo ndio vitabu zilizotoka kwa nani?
kwa Mungu.
Asante sana. Leo mimi nataka unibatize, unipeleke kanisani. Ukinipatia aya moja inasema Biblia imetoka kwa Mungu. Aya moja tu.
Sasa kama kawaida, mimi najua Biblia ni neno la Mungu.
Asante sana. La nani? Wapi imeandikwa Biblia ni neno la Mungu?
Nakuja polepole, unipeleke polepole.
Hamna shida babu.
Sasa Ufunuo 19:9.
Hey. Biblia ni neno la Mungu.
Naam.
Biblia ni neno la Mungu.
Naam.
Ufunuo 9 ngapi?
Ufunuo 19:9.
9. Haya, twende baba.
19:9 mwalimu inasema
Iseme baba.
ya naye akaniambia, andika,
Naye akaniambia, andika,
heri walioalikwa,
heri yaliyoandikwa,
heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
heri walioalikwa. Hebu mpe maiki.
Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli
Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli, ndio.
ya Mungu. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Nami ndio.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Akaniambia usifanye hivi, ndio.
Mimi ni mjoli, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na habari, na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Mjoli wako wa ndugu zako manabii walio na uhakika. Mpe maiki. Ana haja na maiki. Ndugu yangu,
Naam.
ukiniuliza maembe nisikupatie ndizi, na mimi nikikuuliza maembe usinipatie ndizi. Sawa ndugu yangu, mimi nimekuuliza nini?
Nimekusikia. Wewe umeniuliza popote ambapo pameandikwa Biblia ni neno la Mungu.
Ni neno la Mungu. Wapi hiyo aya imesema Biblia ni neno la Mungu?
Na sasa ndio na kujibu vizuri.
Asante sana. Kumbe uko na maelezo, sio haya.
Ukisoma kitabu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hamna neno lolote Biblia isipokuwa ni gafa.
Kwa hivyo hiyo maneno iliyoko kwa Biblia, hakuna aya inasema Biblia ni kitabu cha ndani.
Haijasema Biblia ni kitabu cha Mungu ama Biblia ni kitabu cha shetani.
Mpe maiki. Ndio Qur'ani 2:2 baba.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Twende baba.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
Mpe maiki. Hiyo tunasoma ni kitabu gani?
Ni Korani.
Tunaambia hiki ni kitabu isiyokuwa na shaka ndani yake, sawa?
Naam.
Haya, twende baba.
ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu
Mpe maiki. Ni uongofu kwa wale wanadamu wanamcha nani?
Wanaomcha Mwenyezi Mungu.
Haya, twende baba.
ambao huyaamini yasiyoonekana
Ambaye yaamini yasiyoonekana
Maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Mpe mic. Maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume nani?
Na mtume wake
Tunaambiwa hii kitabu cha Qur'ani hakina shaka ndani yake, sawa?
hakuna shaka ndani yake.
Ili Biblia isiwe na shaka ndani yake, una aya inasema Biblia ni kitabu cha Mungu.
Mimi sijui kama unanipata, nimekuambia vizuri. Hii gava unaiona imeandikwa tu Biblia, ndani yake ndio kuna maneno ya Mungu.
Ndio imeandikwa, lakini ndani hakuna. Na wewe unafaa, hiyo ni maneno ya Mungu.
Yes.
Biblia ni maneno ya Mungu.
Sasa kama ndani kuna maneno ya Mungu, ina maana Biblia ni maneno ya Mungu.
Biblia ni maneno ya Mungu.
Yes.
Aya moja, Biblia ni maneno ya Mungu.
Oye nawe.
Siendi, sitoki hapo mimi. Aya moja ndani ya Biblia, hii kitabu cha Biblia ni maneno ya Mungu.
Nimekwambia hakuna.
Hakuna. Asante sana. Mpe mic Jose.
Na mimi niko na swali.
Leta hiyo swali yako.
Kitabu cha Korani 2:106 inasema aje?
Twende baba.
206 mwalimu wangu
Iseme baba.
inasema hivi:
Iseme.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Aya
Haya yote, aya yoyote tunayoifuta
yoyote tunayoifuta au kuisahauliza, tunaleta iliyo bora kuliko hiyo au iliyo mfano wake.
au kusauliza au ndio.
Hujui kwamba Mwenyezi Mungu anao uwezo juu ya kila kitu?
Mpe maiki. Lete hoja yako kuhusu hiyo aya.
Hiyo aya ambayo anaivuta ni gani?
Aya inayofutwa.
Ni gani?
Aya inayofutwa.
Ndiyo, ni gani?
Asante sana. Aya inayofutwa, Mwenyezi Mungu alipoleta Mtume Muhammad, watu walikuwa wanakunywa pombe sana. Sawa ndugu yangu?
Sasa hiyo ndio ilikuwa aya.
Ngoja basi, si umeniuliza hoja?
Ndio hapo sasa.
Ama uko nao kwa mfuko?
Ndio mimi nakuuliza, hiyo aya anayoifuta ala, hiyo aya ilikuwa ndani ya Korani ama ilikuwa wapi?
Hiyo aya hai iko mpaka sasa haijavuta, iko hapo ndani ya Qur'ani.
Na hiyo yenye anaifuta hiyo ni gani?
Nikueleze maana yake sasa. Hebu mpe mic yule. Ufafanuzi hiyo aya 16.
Inasema mwalimu wangu,
Ufafanuzi wake baba.
niko na ufafanuzi wake, ni haipatikani bwana.
Ufafanuzi iko hapo baba.
Ya
Qur'ani 2:16.
Qur'ani 2:16 mwalimu, inasema mwalimu wangu, na makafiri
Ufafanuzi wake. Iseme baba. Na mpe maiki. Ufafanuzi ya aya imeanza na makafiri, sawa?
Ndio
Haya, twende baba.
wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto,
Wanasema, mpe maiki. Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amefanya nini?
amejifanyia mtoto
Haya, twende baba.
ameepukana na hilo
Ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu, bali ni viumbe vyake,
Hey, bali ni viumbe vyake,
ni viumbe vyake tu vyote.
ni viumbe vyake tu. Hiyo ni aya ya 16 maelezo yake.
Aya 16, maelezo ya aya ya 16 mwalimu wangu, haionekani mwalimu wangu.
Aliyemsaidia hapa maelezo.
Kuwa wanamwita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemwita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao.
Wadai kuwa
Lakini ukisoma vitabu vyao utaona kuwa Adamu pia ameitwa mwana
lakini ukisoma vitabu vyao utaona kuwa Adamu pia ameitwa mwana.
wa Mungu.
Mpe maiki ndugu yangu.
na kusikia vizuri.
Mwenyezi Mungu anaturipotia kwa hiyo aya kulingana na vile makafiri walivyosema. Makafiri wakasema Isa bin Maryam ni mtoto wa Mungu katika vitabu vyao, na Mwenyezi Mungu anavuta hiyo aya katika vitabu vyao, anatuambia Isa bin Maryam si mwana wa Mungu.
Kwa hivyo hiyo sasa una maana pia hizi aya ni za Mungu, sio?
Gani?
Hizi ziko hapa.
Biblia.
Yeah.
Wewe hujapata Biblia ni aya ya Mungu.
Na sasa amevuta gani? Unaona, ninakuuliza maembe unaniambia vitunguu.
Ndugu yangu, ulikosa aya kwa Biblia.
Vipi bana?
Biblia ni kitabu cha Mungu ama ukosa?
Ndio nimekuuliza swali.
Ili nikupatie aya, nipe Taurati iliyo sahihi ama Injili iliyo sahihi.
Injili iliyo sahihi.
Lete.
Sasa sio swali kwa swali.
Nitakupatia kwa hiyo Injili iliyo sahihi, lete hiyo aya.
Sio swali kwa swali. Wewe jibu swali langu kwanza.
Hata Bwana Yesu aliulizwa swali na akauliza swali.
Sasa hiyo ni ingine.
Wewe si bora kuliko Bwana Yesu na mimi si bora kuliko Bwana Yesu.
Na sasa mimi niko sasa, acha tuulizane sisi, mimi na wewe.
Hata mimi naye tukiulizana, aya nimekutolea, makafiri walisema Isa bin Maryam ni mwana wa Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu anavuta ndani ya Qur'ani, anatuambia ni waongo wanasema.
Na hiyo aya iliteremshwa. Hiyo aya iliteremshwa kutoka wapi? Kwa sababu kutoka hiyo sura ya kwanza mpaka ya 114 zote ni aya. Na sasa hiyo aya Allah anaifuta kwa Biblia ndani ama anaifuta kwa Korani ndani?
Allah anajua Biblia kweli? Biblia ni kitabu cha nani ndio Allah ajue?
Ukisoma Korani 47 nafikiri 29 47 kitabu tafsiri ya Baruani inasema Biblia, lakini hii pale wameficha ficha.
Nauliza hivi ndugu yangu, tuliulizana mimi na wewe tukakosa aya ya Biblia ikisema Biblia ni kitabu cha Mungu.
Naam. Na ndio mimi nataka uniambie.
Ili mimi nikupatie hiyo aya iliyovutwa, nipe Injili.
Mimi sasa nimekwambia sijui.
Hujui.
Na wewe je?
Kumbe unauliza kitu hujui.
Hapa hapa sijui, lakini
Hiyo aya ya kuvuta iko ndani ya Biblia, iko ndani ya Injili.
ina maana hata Korani ni kitabu kilicho na shaka ndani yake. Yes.
Qur'ani.
Sasa hizo inafutwa ya nini?
Hebu mpe mic yule. Qur'ani baba 12:1.
12:1 mwalimu wangu inasema hivi,
Twende baba.
inasema mwalimu wangu
Iseme baba.
12:1 inasema bismillahir rahmanir rahim, Alif Lam Ra.
Ndio. Alif Lam. Ndio.
Hizi ni aya za kitabu
Hizi ni aya za kitabu kinachobainisha
kinachobainisha kila linalohitajiwa.
kila linalohitaji, chochote mwanadamu anahitaji iko ndani ya Qur'ani. Twende baba.
Hakika sisi tumeteremsha Qur'an
Mwenyezi Mungu ameteremsha Qur'ani kwa Kiarabu
kwa Kiarabu ili mpate kufahamu.
ili tupate kufahamu.
Sisi tunakusimulia simulizi nzuri
Sisi Mwenyezi Mungu anatuambia sisi tumesimuliwa simulizi nzuri
kwa kukufunulia Qur'ani hii,
kwa kufunulia Mtume Muhammad Qur'ani, na hakika
na hakika ulikuwa kabla ya haya
kabla ya haya
ni miongoni mwa wasio na habari.
80:11 Qur'ani haina shaka hata kidogo.
80:11 mwalimu wangu inasema hivi mwalimu, Bismillah, Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha, basi kila apendaye
11. Hakika Qur'ani hii ni nasaha na ni mawaidha. Basi kama ukipenda Qur'ani utawaidhika,
atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
basi kama hutaki tunakuachilia mbali. Mawaidha haya,
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika.
waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Mpe maiki. Waandishi wa Mwenyezi Mungu ndio wameandika Qur'ani na imetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Hiyo sikatai mwalimu wangu, na hiyo zote isipokuwa wewe hujanijibu.
Umukatai.
Swali langu ni hivi, hiyo aya ambayo Allah ameivuta ni gani? Mbona unapitia kando kando?
Aya Ustadh Hassan Kariuki, ayo aya ni aya gani? Ustadh Hassan Kariuki, karibu sana.
Yatoka wapi?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kijana,
Yes.
habari yako?
Nashukuru, sijui wewe.
Mimi naitwa Hassan Kariuki, mimi Muislamu kama Adam, Nuhu, Ibrahimu na kizazi chake, Daudi, Suleimani, kuja kwa Yesu, kuja kwa Muhammad. Na wewe nani?
Mimi kawaida mimi ni Mkristo kama hao mitume umewataja.
Kama nani?
Mitume tutakuja huko, tulikuwa tunajuana tu, tulikuwa tunasalimiana.
Ndiyo.
Naona umekoroga mwalimu wangu anajaribu kuambia hivi unampeleka hivi. Sasa haya, sawa sawa sawa, asante sana.
Msimamo wangu ni moja tu.
Unajua ukisikia kuvuta, unajua kijana anakisikia kuvuta, anafikiria ni vile mwalimu anachukua chokaa pale anaandika, alafu anachukua kwa blackboard anavuta, anafikiri ni inavutwa hivyo. Korani haivutwi hivyo. Nisikize sasa, na nataka tuende taratibu. Korani haivutwi hivyo. Sio vile mwalimu anachukua, narudia mara ya pili. Sio vile mwalimu anaandika alafu anachukua ile nini duster anavuta. Haivutwi hivyo. Inavutwa hivi. Sikiza sasa. Inavutwa hivi. Ukisikia aya inatoa, Mungu anatoa aya hii, analeta iliyo bora kuliko hiyo. Sio kuvuta hivyo nafikiria. Hii ni 43 Qur'an.
4:43 mwalimu wangu.
Naam.
Inasema mwalimu,
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Enyi mlioamini, msikaribie sala
Enyi mlioamini, msikaribie kwenda kuswali
hali mmelewa, mpaka myajue mnayosema.
hali mumelewa. Haya maneno wanaambiwa masahaba wa Mtume wakati Qurani ilikuwa inashuka kidogo kidogo, walikuwa wengine wanakunywa zamani. Dini ilikuwa haijaingia kwao, wamesilimu tu, hajui dini ni nini, hajui inasema nini, wanaletewa moja kwa moja, wanaambiwa msiende kuswali kama nyinyi ni walevi mpaka akili zenu zifanye kazi. Ilipoonekana ya kwamba hii watu hawasikii, Mwenyezi Mungu hafanyi mambo kama vile vile wanadamu tunafanya. Mwenyezi Mungu anafanya vile anataka yeye na anapima. Mwenyezi Mungu alipoona mambo kama haya, kuna tukio ilitukia, Mwenyezi Mungu akasema kuanzia sasa hiyo pombe mnakunywa kuanzia leo hamtakunywa tena. Qurani 5:90. Ndio inavutwa hivyo. Ndio inavutwa hivyo. Ile umeambiwa usikaribie kama mpaka fahamu yako ipate. Ilipoonekana hawasikii, sasa Mungu akaweka, akafunga rubber stamp, akavuta ile aya, akaleta nyingine, akamaliza kazi.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari,
Soma. Sasa Mungu sasa ndio inavutwa sasa ile aya nyingine inavutwa sasa kabisa. Kwa sababu walikuwa wanaambiwa hawasikii, sasa Mungu sasa anakuja kuvuta sasa. Anasema bila shaka
ulevi na kamari,
ulevi na kamari.
na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu,
Kamari, maliza haya ndio niweze kumuelezea vizuri.
na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na kutazamia kwa mishahara ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya sheitani.
Na ni nini? Sasa Mwenyezi Mungu akavuta kila kitu. Akaanza na ulevi. Akasema ulevi na kamari. Kamari ni betting. Kama unajua betting, kama watu wa mpira wana bet sana. Huwa ana bet sijui Arsenal na mwingine ana bet Manchester. Wanaweka kila mtu ngiri moja, mwingine anaweka ngiri mbili, alafu pesa yake inakuliwa. Hiyo ni kamari. Watu wengi wanafanya betting. Hata hapa mimi najua watu wengi mnafanya betting. Hata mimi ni Manchester, leo mechi ni kali. Leo mechi ni kali sana. Unaweka ngiri tano, mwingine ngiri tano, mwingine ngiri tano, mnafanya betting. Hiyo ni kamari. Msiepe hiyo, hiyo huwezi epa kwa Allah. Hiyo Mungu anasema ni kazi ya Ibilisi. Kamari, betting ni kazi ya Ibilisi. Na kama una bet, unafanya kamari, basi umemdharau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukimdharau Mtume, wewe jiandae, jiandae. Hiyo ni moja. Kwa hivyo nyinyi ambao mnafanya betting, kwanza mambo ya mpira, wacheni mambo ya betting. Mnaingia kamari pole pole. Unajua Mtume alisema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema tutafuata mila ya Wanasara na Mayahudi pole pole, mila zao tunafuata pole pole. Hawa wanafanya betting na sisi tunafanya betting pole pole. Ndio watu wanaenda hivyo wakiingia katika hiyo group. Kwa hivyo chungeni, chungeni ya maneno. Alafu ya tatu akasema kutazamia mishale wa kupigia ramli. Kutazamia mishale ya kupiga ramli ni hawa watu wanajiita wapi hiyo vibao. Naona hizi vibao zimeandikwa hizi. Hizi vibao watu wameweka hapa. Wanasema ati huyu ni daktari kutoka sijui Kongo, daktari sijui ametoka nini, anaponyesha mapenzi, ni daktari wa mapenzi, daktari wa kuleta riski.
Daktari ati kama wewe ni maskini anafanya tajiri. Wewe umeshaiona mchawi tajiri? Umeshaidunia hii kuona mchawi tajiri? Sababu kama kweli mchawi angekuwa anatajirisha watu, angejitajirisha yeye mwenyewe. Lakini unapata ya kwamba anasema yeye anaponyesha hii, anaponyesha hii, anaponyesha hii. Sasa wewe ukienda kuangaliliwa, ama wao wanaangalia mikono, anasema nyota yako nimeona, nyota yako nimeona haiendi vizuri. Kwanza pale nyumbani kwenyu kuna kamutu kafupi ndio kanasumbua wewe, ndio kanakufanyia vituko. Unaenda kupigana na mtu nyumbani katika ploti ya kila ploti utapata kuna mtu mfupi. Sasa ukiambiwa na ule mganga pale kwenye ule mtu mfupi, huu ndio anakufanyia mambo, utaenda kupigana na jirani yako bure. Hii ndio sasa Mungu anasema hiyo yote ni kazi ya Ibilisi. Hiyo ndio kuvuta, ndugu yangu. Kwa hivyo kama kuna kuvuta ingine unafikiria, that's how Quran is, hivyo ndivyo inasema. Kwa hivyo unless you have your own answer in your pocket, that's mimi nimekuambia ukweli.
Sasa mwalimu, najua umeeleza mambo mengi tu na natumai nimeyashika yote. Hiyo aya tena imesema ishara, tunaifuta ishara hizi. Kwa hiyo hizo pia ni ishara.
Umenielewa vile nimekueleza? Wewe ngoja kidogo.
Nimekuelewa,
Wewe unajua hiyo aya vile inasema?
wacha arudie kuisoma.
Hapa sasa usome. Unajua maana yake ni nini?
Ndio nataka sasa asome.
Unajua maana yake?
Ina maana mimi sijui na wewe pia hujui.
Sisi sote hatujui. Basi wacha tuiwache hivyo hivyo. Swali lingine.
Swali lingine, wakati wewe umesema
Najua mimi naenda short and clear. Si uzito ukinizungusha zungusha hivi. Ni swali ni kujibu, kama utaelewa basi wewe utafanya research yako.
sasa hapo hiyo 5:94 vile umesema ulevi na kamari ni haramu mbele za Mungu.
Swali lingine. Naam. Ndio.
Wacha tuone 47:15 Suratul Muhammad.
Haya, soma. Hiyo ni maswali tulikuwa tunaulizwa wakati nilikuwa nimeanza muhadhara. Huko zamani, huko unaitwaje? Pale kwa chief pale zamani. Tulikuwa na akina Ali miaka ya zamani. Wakati nilikuwa najifunza mambo ya muhadhara, nilikuwa naulizwa kwa maswali kama hayo. Ya maswali ya zamani sana. Uliza tu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwalimu wangu inasema hivi: mfano wa pepo walioahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito na maji, imo mito ya maji yasiyovunda na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi wenye ladha kwa wanywao, na mito ya asali iliyosafishwa.
Aha. Ndio. Aha. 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 Ndio. Aha. Aha. Ndio. Aha.
Tena humo watapata matunda ya kila namna.
Aha. Haya, mpe mic. Leo nakupeleka mapito hujaipeleka maisha yako.
Mimi najua unafuata tu Bible sasa ndani.
Haya.
Sasa swali langu ni hivi.
Ongea swali lako.
Ikiwa hapa duniani ulevi umeharamishwa, kwa nini sasa peponi kuwe na ulevi na mito ya ulevi?
Ndio. Okay. Oh, hiyo tu.
Hiyo tu
Asante sana. Kwanza ile haya amesoma, anza iko nitakupa pole pole. Mimi naenda kwambia naendaka, najua mimi ni slow learner. Mimi naendaka pole pole. Tunaambiwa peponi, sawa?
ndio
Peponi unajua ni wapi?
niambie wewe.
Peponi ni pahali Waislamu wanaenda. Pahali ambaye ni kwa raha.
Ndio
Wale watatoka duniani, hebu mpe ni kujibu peponi ni wapi? 40 40 Quran.
40 40 mwalimu
Mimi naenda step by step, aya yako naichambua step by step.
inasema hivi mwalimu, Bismillahir Rahmanir Rahim, afanyaye ubaya atalipwa,
Afanyaye ubaya. Aha.
ila sawa na huo uovu, ila sawa na huo uovu wake.
Aha. Ndio.
Na afanyaye vema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi.
Aha. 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 Ndio. Aha. Mpe microphone. Kwa hivyo tumekubaliana Waislamu wanaenda pahali panaitwaje?
peponi
Kwa hivyo ukiona mtu ndani ya kitabu anaenda peponi, unajua huo ni nani?
ni Muislamu.
Asante sana. Haya, mpe huyo mic.
Namalizia kwanza, usinipeleke.
Namaliza, sijamaliza hata swali sijamaliza. Mimi naenda, nimekwambia mimi slow learner, naenda pole pole. Pole pole. 23:43 Luka, au nirudi kwa Korani. Jamani, si mmesikia?
23:43 Luka.
Tumeelewana. Waislamu wanaenda wapi?
Wanaenda peponi.
Ukiona mtu ambaye anaenda peponi, huo ni nani?
Huyo ni Muislamu.
Haya, soma.
43.
23:43 Luka.
Soma.
Mwalimu wangu inasema hivi, Yesu akamwambia, amin nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Akamwambia nani? Amin. Nakwambia leo hivi atakuwa naye wapi?
Peponi,
Kumbe tunaona Yesu na yeye anaenda wapi?
peponi,
Na Waislamu wanaenda wapi? Kwa hivyo sisi na Yesu tutakuwa wapi?
peponi. Sio Yesu wa Biblia.
Haya. Haya. Jamani, jamani. I told you, I'm just a slow learner. Mimi nataka taratibu tu. Jamani, tumesikizana ya kwamba Yesu, ukiona mtu ambaye anaenda peponi, huyo ni nani? Na tunaona Yesu naye anaenda wapi? Na akauliza hivi, kumbe kule peponi, kama pombe hapa duniani ni haramu hapa duniani, kule peponi kwa nini kuna pombe? Si ndio swali lako? Sasa nakujibu swali sasa. Nakujibu swali sasa.
Ukimaliza na mimi nipe muda.
Mpe huyo. Kwanza tumeelewana kama ni masala ya pombe, sisi na Yesu tuko grupu ngapi? Grupu ngapi? Kwa sababu Yesu anaenda wapi?
Moja.
Na Waislamu wanaenda wapi? Na tumesema watu wanaoenda peponi ni watu wa dini gani? Kwa hivyo sisi na Yesu tuko grupu ngapi?
Waislamu moja.
Sasa sikia, wewe kama unafikiri ni mung'ari ile chang'aa ile kumi kumi watu wanakunywa, ambayo mnakunywa hapa mnalewa, sio hiyo pombe unafikiria wewe. Wewe anisikizi.
Aya, nakusikiliza.
Kama unasikia unafikiria ni ile pombe ati ile mung'ari ya hapa ya 10 bob watu wanakunywa, ama ngoja kidogo, ama ile chang'aa ndio watu wanaenda kunywa kule peponi, ni mambo ingine tofauti.
Kwani
Nikakwambia leo nitakupeleka njia ingine hujaionya. Sisi Waislamu tukienda kule peponi tunakunywa. Je, mpe huyo 26 26 29 ama sio Kitonga? 26 Mathayo 29. Hata nikuweke sawa.
26 Mathayo 29.
Hiyo swali utakuja kuuliza hapa siku nyingine kusumbua walimu.
Sorry.
26 29 kitabu cha Mathayo.
26 29 mwalimu. Inasema mwalimu wangu, lakini nawaambieni sitakunywa kabisa tangu sasa
Yesu anasema katika Biblia yako, sitakunywa saa hii, tangu sasa, saa hii sitakunywa.
uzao huu wa mzabibu
Hata kunywa uzao wa mzabibu. Ukisoma Biblia deep side, mzabibu ulikuwa unatengenezwa naye pombe. Nuhu alikuwa mkulima, akapanda mizabibu, akapiga pombe, akalewa. Soma andiko, maliza. Twende.
hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Kumbe Yesu siku ya mwisho atakunywa nini? Mpya. Wapi? Wapi? Wapi?
peponi.
Tulia sasa. Kumbe mpe mic sasa. Sasa nakujibu sasa anza yako. Na nimekupeleka polepole ili uweze kufahamu. Kumbe tumesema watu wa peponi ni Waislamu. Wanaokwenda kunywa pombe peponi ni watu gani? Yesu mwenyewe anasema leo anaenda wapi? Peponi. Na anatuambia hii ya duniani sitakunywa. Nitaenda kunywa gani? 37 45 Korani. Sikia anza yako sasa.
37
45. Sikia sasa. Wacha hii mnakunywaga hapa duniani, unaweza kwenda namna hii. Ati wewe umelewa, umekunywa mpaka hata uko chakari. Pombe haina adabu. Pombe watu wanajikojolea barabarani, wanajikojolea watu. Hiyo ndio pombe mnasema. Au mnasema ati kuna pombe mzuri, ati Tusker ni mzuri, sijui Guinness ni mzuri, chang'aa ndio mbaya, ati ni pombe haramu. Yote ni pombe, yote ni haramu, yote. Mbele ya Mungu ni haramu.
37 45 Qur'ani mwalimu inasema
Inasema 37 45.
wanazungushiwa gilasi zenye vinywaji safi,
Kule peponi tunapewa vitu ambayo iko na we, ndugu yangu, sikiza maneno bana. Huko ni glasi, sio glasi za duniani. Ukiweka hivi inavunjika. Za kule hazivunjiki, hata ikianguka haivunjiki.
Nakusikia.
Soma, maliza.
Wanazungushiwa gilasi zenye vinywaji safi vyeupe vyenye ladha
Kwanza hiyo glasi ni nyeupe yani kuliko hata maziwa hiyo unajua. Endelea na haya msomaji.
kwa hao
Aha.
wavinywao.
Wavinywao
Kwa vinywaji hivyo
kwa vinywaji hizo za peponi.
hautakuwa udhia wala kuondokwa na akili.
Wewe mpe maiki. Kumbe kinywaji cha kule mbinguni huwezi kuondokwa na nini?
Imeandikwa mbinguni. Wacha arudie, sijasikia.
Unajua mimi natakaga mtu ambaye ananisikia. Hawa, unajua ukija hapa kama umeandikiwa hizi verses, unajua wanakuwa wameandikiwa, nenda waulize hivi, nenda waulize hivi, eh? Kama umeandikiwa hutaelewa kitu. Wewe maliza andiko nieleze.
Mwalimu, hapa hivi juu inasema hivi, ni 37:43,
Aha. Mwanzie tu hapo ndio aweze kufahamu. Sikuwa nataka kwenda huku lakini inaenda.
katika mabustani za neema
Katika mabustani ya neema hii, katika hizi aya wanaongelewa watu wa janna ama watu wa peponi. Maliza.
wako juu ya vitanda.
Wako juu ya vitanda. Wewe teremka pale chini tumalizie. Rudi pale 45.
Katika mabustani za neema wanazungushiwa gilasi zenye vinywaji safi vyeupe vyenye ladha kwa hao wavinywao.
Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa
Aha.
vinywaji hivyo hautakuwa udhia wala kuondokwa na akili.
Wala mpe mic. Anasema
Sasa
sasa ni saa 11 na dakika 15.
Kiswahili ni kigumu kidogo, lakini hiyo udhia ina maana nini?
Udhia.
Hiyo
Udhia ni kama kuudhika yani.
hakutakuwa nayo kule.
Kuudhika pepo kule kwetu, pepo yetu sisi hakuna kuudhika, hakuna kurukwa na akili, hakuna kulala, hakuna nini? Yani utakaa maisha ya milele. Yani kule tena kuna warembo. Kuna warembo. Tulia. Acha unasuka na kondoa macho. Kule kuna warembo, sio hawa duniani wanakaa uchi. Wameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wameumbwa special.
Kwani hawa hawajaumbwa na Allah?
Hata hawa wameumbwa na Allah hawa. Wale wetu tunaenda nao peponi wanageuzwa wanakuwa kama wale.
Sasa mwalimu, imeandikwa.
Lakini ya kwenyu nataka uniambie pepo yenu inakaaje?
Sasa mwalimu,
Kule kwetu kuna raha. Tena miji ya kule ni miji ya dhahabu na almasi na lulu wa marijani na vitu za maajabu ajabu.
nimesikia akikusia vitanda
Tulia kwanza. Hapo umeelewa mpaka hapo?
na kuna mahali pia
Ngoja kidogo. Hapo umeelewa mpaka hapo?
nisikilize tu tafadhali.
Si mpaka kwanza tumalize hii ndio tuende kwa nyingine.
Sawa sawa,
Tumeelewana mpaka hapo?
tumeelewana?
Tumeelewana eh?
Naam.
Leta swali lingine.
Mimi sitaki maswali mengi kwa sababu nina wenzangu hapa pia wanatakana kuuliza maswali
Na mimi nataka nikuulize kabla hujapeana. Yusufu ako pale na huo mwingine atachukua, nitapatia pale.
kidogo kabla hujauliza. Kwa vile Korani inasema kule kutakuwa na pombe na vinywaji kadha wa kadha kama vile asali, maziwa, maji, vitu kama hizo. Na ndani ya Biblia tumeambia kwamba kule hakutakuwa na kiu tena. Na hapa sasa ikazungumzia tena vitanda. Ina maana peponi watu watalala usingizi.
Ngoja
Na peponi kama kawaida, nisikilize tu, nisikilize nimalize please.
kidogo. Taratibu, taratibu. Haya.
Kama kawaida wewe ukinywa maji ama chai ama chochote lazima uhisi kwenda haja. Huko kutakuwa na choo. Hiyo ndio swali langu.
Peponi hakuna kwenda choo.
Na sasa kukula unakula kwa nini?
Ngoja kidogo wewe.
Unakunywa nini?
Sikiza bwana.
Na kusikiliza.
Sikiza bwana. Sikiza bwana. Sisi ngoja kidogo, taratibu tu. Sisi tunaenda peponi, sawa?
Ndio.
Sawa. Nyinyi Wakristo mnaenda wapi?
Sisi tumeahidiwa mbingu mpya na nchi mpya ambayo ni Yerusalemu.
Wapi? Kwa andiko gani?
Ufunuo 21. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita. So hapo tunatengenezewa mbingu mpya na nchi mpya.
Nani hao anatengenezewa? Wewe na nani?
Sisi ambao ni wacha Mungu
Wacha Mungu gani?
wa Kristo,
Una hakika?
nina uhakika na najua mahali utalenga.
21:12 Ufunuo. Sasa Ufunuo, anaenda Ufunuo.
Najua mahali unalenga.
Twende.
Soma.
Twende.
Aya, mwalimu wangu inasema hivi,
Sisi nimekwambia wewe na Yesu ni kama mashariki na magharibi.
ulikuwa na ukuta mkubwa Mrefu wenye milango 12.
Anzia hapo juu kidogo, 9.
9, mwalimu wangu inasema, akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa, saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo.
Ndio. Njoo huku. Mke wa mwana kondoo. Huyu mpe maiki. Mke wa mwana kondoo. Nani huyo?
Ni mimi na wale wengine.
Mke
Ndiyo. Yes.
wa mwana kondoo.
Ndiyo.
Mwana kondoo ni nani?
Ni Yesu.
Mke wa mwana,
Mke wa mwana kondoo, wa mwana kondoo ambayo ni sisi.
mke wa nani? Ambaye ni nani?
Yes. Ukitaka andiko nikupatie.
Jamani, narudia tena. Rudia andiko tena. Rudia hapo hapo hapo.
Mwalimu, mimi nashangaa wanaume tushakuwa wanawake ba.
Wala hii ni msiba hii. Soma.
Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo.
Akasemaje? Akisema nini? Nitakuonyesha bibi harusi, mke maiki,
Anayo
mke wa
Mke wa mwana kondoo ni Yesu.
mwana kondoo ambaye ni nani? Kumbe huyo ni mke wa nani?
Mke wa mwana kondoo ambayo ni sisi.
Ambaye ni nani?
Sasa
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
mwalimu,
We, najua sisi, angalia.
bado na jambo lingine.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Yes.
Sisi Waislamu tunaamini Yesu atarudi, ataoa.
Na ataoa na ataswalisha msikitini.
Kumbe unajua. Kumbe huyo, kwa hivyo huyu hapo kwa Biblia sio Yesu.
Huyo ako kwa Biblia imeandikwa Yesu, na huyo ako kwa Korani ameandikwa Isa, na Isa na Yesu ni watu wawili tofauti.
Asante sana.
Yes.
Asante sana.
Yes.
Unamjua Mariamu?
Mariamu, si Mariamu ni mamake Yesu.
Mama yake Yesu.
Hata hapa kuna sura inaitwa sawa.
Nisikize kwanza kidogo. Mariamu unamjua?
Namjua Yesu.
Mama yake nani? Mama yake Yesu.
Ndio.
Mama yake Yesu, mimi ni Mkikuyu. Sawa?
Najua hata mimi
Mama yake Yesu alikuwa Mkikuyu?
mamake Yesu. Sasa kama wewe ni Mkikuyu, wakati ule hakukuwa hata Wakikuyu walikuwa wajulikaniwi.
Wewe kabila gani?
Mimi Mluya.
Haya, mama yake Yesu alikuwa Mluya.
Alikuwa Myahudi.
Alikuwa anaongea lugha gani?
Kiyahudi tu.
Kiyahudi.
Ndio.
Hebu nipe jina original ya Yesu ambaye Mariamu alimpatia baada ya kumzaa. Kwa sababu hata ukienda, ngoja tulia. Ukienda hapa Pumwani hapa maternity hapa, wanawake wetu wanazaa. Na wakizaa ima anapewa jina hapo hapo kwa hospitali. Tena anapewa jina, kama ni Kamau anaitwa pengine fulani Kamau, kama ni Onyango anapewa jina pale pale. Mariamu alimuita jina gani Yesu baada ya kumzaa kwa lugha ya Kikwao?
Hata sasa hapa,
Kwa sababu sikiza, kwa nini mimi nasema hivyo? Ukisema Yesu, Yesu ni Kiswahili.
yes,
Ukisema Jesus ni Kizungu. Ukisema Jezi ni Kifaransa.
ndio,
Nikisema Jesu nasema na Kikuyu. Kwa Kiluya sijui mnamuitaje?
na Kiarabu, Kiarabu ana Yasua, Yasua, Yasua.
Isa, Isa, Kiarabu, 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 Kiarabu umpe nikupe. Kiarabu nipe nikupe. Sema ndio Kiarabu. Na wewe nipatie kwa Biblia jina original ya Yesu. Korani 19 aya yake ya 34.
19:34 mwalimu inasema hivi,
Wewe leo umekutana na the wrong number at the wrong time.
mwalimu wangu inasema hivi, huyu ndiye Isa bin Maryam,
Je, huyo ndio nani?
huyu ndiye Isa bin Maryam.
Aha.
Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo
Aha. Kama nani?
Kama mimi,
Aha.
wanaifanyia shaka.
Mpe mic. Tunaambiwa huyu ndio nani?
huyu ndio Isa bin Mariam ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Ambao watu wale wanafanyia shaka. Haya, nipe naye original Jina aliyoitwa Yesu na Mariamu baada ya kuzaliwa.
Mwanzo hata aliambiwa tayari na malaika.
Nitolee tu. Toa hiyo jina. Jina ya kilugha yao ya mama yake.
Hii ni kitabu cha Kiswahili. Hii ni Kiswahili.
Toa wapi original?
Mimi najua, kwani kuna kwa na original na fake.
Original iko wapi? Wewe, kwani hiyo kitabu inaongea lugha gani?
Hii ni Kiswahili na mimi najua anaitwa Yesu.
Ngoja taratibu, taratibu. Muhammad alikuwa anaongea lugha gani?
Kiarabu.
Kiarabu. Hapo Kiarabu kiko ama hakiko?
Kipo
Lakini imetafsiriwa kwa lugha gani?
imetafsiriwa kwa Kiswahili.
Kwa hivyo hii kitabu yako inafaa kuwa na Kihibrania na pande hii inatafsiriwa na lugha gani?
Kwa vile mimi naelewa Kiswahili, hata hii ya Kiswahili peke yake haina shida, nitaelewa tu.
Haya, na nitolee jina ya mama yake kwa Kiswahili. Original.
Jina kulingana na maandiko nimesoma hapa, anaitwa Mariamu na Yesu, na Kiswahili anaitwa Yesu tu. Mimi sina mengine.
Hakuna mwingine.
Mwalimu, mwalimu, mwalimu,
Jameni, mtu, unajua mtu akilemewa akishakubali hakuna haja ya kumpeleka kwa ukuta.
mwalimu,
Peleke tu taratibu. Tumeshamalizana na wewe.
sikiliza, wacha hao wenzangu pia waendelee.
Sawa, ndio nawapa kabisa. Nawapa kabisa. Haya, na wewe umeshakubali. Kwa hivyo usipeleke mtu kwa ukuta, kama amekubali muache. Sasa nakwambia hivi, mimi nakupa challenge kidogo. Ukienda nyumbani, jaribu kufanya research sana. Jaribu kusoma sana. Jaribu kujua huyu na huyu Yesu. Ngoja kidogo naongea. Sitakupatia time umeongea. Jaribu kujua huyu Yesu mwana wa Mariamu alipozaliwa kule kwa Uyahudini, jina aliyeitwa kwa lugha yao ni gani? Kwa sababu Mayahudi hawamjui hivyo, unasema hiyo jina unasema wewe Yesu, hawamjui hivyo. Waarabu hawamjui hivyo. Wanamjua jina lake original kwa sababu wamezaliwa pamoja. Wale walikuwa ni mandugu. Waarabu na Mayahudi ni mandugu, wanaishi pamoja. Jina lao. Na ndio naona hata majina mengine ya Kiyahudi, Mayahudi na ya Kiarabu zilikuwa jina zinapelekana kwa sababu jina ni moja. So ndugu yangu, just try to do, usikae tu kupinga tu. Just do your research, jua maneno vile inaendelea. Hiyo ndio utaweza kupata elimu ya kutosha. Usikuje tu kwa kiwanja tu kupingana tu kama Yusufu. Yusufu ni wa kupingana. Yusufu, naona wewe Yusufu na wako hapo amekaa hapo chini na macho ile. Huyo Yusufu ana kwa macho ile. Yusufu tulianza naye muhadhara kuanzia ni zaidi ya miaka 20. Saa mpaka saa hii anabishanaga tu. Hakuja hapa kujua kitu. Kwa hivyo don't be like him. Just do your research. Kwa sababu hutakufa na Yusufu na mimi sitakufa na Yusufu, mimi nitakufa peke yangu, naenda kuuliza maswali peke yangu. That's just a challenge nimekupa. Sawa ndugu yangu.
Niongee kidogo sasa.
Ongea tu, hakuna shida.
Mwalimu, haya maandiko matakatifu inatuzungumzia sana tutafute ufalme wa mbinguni. Na sasa kwa jina la Yesu nimeona mengi ikifanyika. Sasa haina haja nitafute kwa mambo mengine.
Wewe ngoja kidogo. Ati?
Kwa jina la Yesu nimeona mambo mengi yakifanyika. Ina maana lina nguvu.
Kwani kwa jina la Yesu kama alikuwa anafanya miujiza, si Yusufu angekuwa ameshatoa macho ine apone?
Hiyo haina shida.
Kama jina la Yesu lingekuwa linafanya miujiza, huyu Yusufu nitakupatia mic.
Wacha tu, mimi unataja mimi, wacha niongee na wewe.
Kama hujapatiwa mic, kama hujapatiwa mic, kama hujapatiwa mic, wachana mic basi na usi.
Sasa unaogopa
Huyu Yusufu angekuwa amepona. Si angekuwa amepona macho? Wewe ungekuwa umeombea Yusufu ndugu yako apone macho, aache kuvaa macho nne.
Mwalimu,
Wacha kidogo wewe. Kwani Yesu alikuwa anafanya miujiza?
yes kabisa, sina hakika.
Kabisa. Una hakika? Kabisa.
Ndio.
Yeye ndio alikuwa anafanya.
Yes.
Mpe huo mic chini 2:21 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 2:21 mwalimu. Inasema hivi
Inasemaje?
2:21, na itakuwa kila atakaye
Inasemaje? Matendo 2:21.
Matendo ya Mitume 2:21 inasema hivi, na itakuwa kila
31 nafikiri.
2:22.
2:22. Hiyo hiyo tu 2:22.
2:22 mwalimu, enyi waume wa Israeli,
Sikiza sasa. Enyi waume wa Israeli,
sikilizeni,
sikilizeni, hata wewe una masikio sikia.
sikilizeni maneno haya.
Ndiyo.
Yesu wa Nazareti,
Yesu ambaye unamtaja Yesu wa Nazareti,
mtu aliyedhihirishwa kwenu
mtu aliyedhihirishwa kwenyu
na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu.
kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu mpe maiki. Kumbe aliyekuwa anafanya miujiza kupitia kwa Yesu ni nani?
Ni Mungu
Sio nani?
hapo, sio Yesu,
Kwa hivyo mwenye kufanya miujiza ni nani?
ni Mungu
Kupitia kwa nani?
kupitia kwa Yesu.
Kumbe Mungu anafanyaga miujiza kupitia kwa nabii yule yuko wakati huo, lakini sio nabii anafanya nini?
Sasa sio na pia anafanya miujiza.
Tumeelewana?
Mwalimu,
Tumeelewana hapo ama nimekosea?
haujakosea, ndio
Tumeelewana?
tumeelewana.
Kwa hivyo usirudi kusema tena ate Yesu ndio anafanya miujiza.
Mwalimu, nataka nimalize hivi.
Eh? Maliza.
80, kitabu cha Korani 80 aya ya kwanza inasema aje?
Haya. Haya.
80 mwalimu,
Bado anaenda akichamuka tu. Anaenda akichamuka tu.
80 aya ya kwanza mwalimu inasema hivi:
Haya, soma. Ongea kuhusu ule kipofu Al-Maktum. Soma.
alikunja mtume paji na akageuza uso.
Aha.
Aya ya kwanza 80. Kwa sababu alimjia kipofu. Na nini kilichokujulisha ya kuwa huyo sahaba pofu hahitaji mawaidha mapya, labda yeye atatakasika kwa kusikia mawaidha mapya.
Haya, mpe mic.
Sasa mwalimu, hapo tunaona kweli Yesu alifanya miujiza kwa uwezo wa Mungu. Hata kuna wimbo huwa tunaimba tukisema Galilaya Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Mungu. Sasa mimi nataka unipe andiko lolote ambalo Mtume Muhammad alifanya miujiza kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Haya, mpe mic. Sasa huyu haya, nakujibu tu pole pole tu. Kila nabii akija ana taratibu zake ambayo Mungu amempangia. Korani 13 aya yake ya 7.
13:7 mwalimu
7.
inasema mwalimu 13:7.
Unajua hawa wanadamu wanaandikiwa swali, anaambiwa ukienda kwa walimu waulize hii, ukienda kwa walimu waulize hii, ukienda kwa walimu waulize hii, ukienda kwa walimu waulize hii. Hii nimekuambia hii maswali nauliza, nilikuwa nauliza kwa pale 1998 wakati nilikuwa najifunza muhadhara pale kwa chief. Hiyo ndio maswali nilikuwa nikiwa hata sikuwa na hii nyeupe hii, nilikuwa bado kijana kijana na changamuka changamuka, na ndio nilikuwa nauliza kwa hiyo tu maswali. Endelea na andiko.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Twende kazi.
Na husema wale waliokufuru, mbona hakuteremshia miujiza
Hebu mamaiki. Na walisema wale waliofanyaje?
Waliokufuru
Mbona Mtume Muhammad hakuteremshiwa nini?
miujiza.
Asiki majibu ya Allah.
kutoka kwa Mola wake? Hakika wewe ni mwonyaji,
Mtume Muhammad anaambiwa kazi yako sio hiyo. Kazi yako sio hiyo Muhammad. Wacha amalize haya. Kazi yako ni nini?
hakika wewe ni mwonyaji,
Wewe ni kuonya watu, msifanye hii jameni, mnaenda motoni. Mkifanya hii mnaenda motoni, mkifanya hii mtaenda pepo. Haya, maliza.
na kila kaumu
Na kila generation ina mwongozo wake.
ina mwongozi wake na namna yake ya kuongoza. Namna ya kuongoza kwako wewe ni kwa kuonyesha hoja na dalili,
Wewe Muhammad, yaani wewe Muhammad naambiwa wewe kazi yako ni kuonyesha hoja. Ukija hapo kutuambia hivi, tunakwambia leta ushahidi. Hiyo ndio kazi ya Muhammad.
si kuleta miujiza.
Mtume kazi yake si ya kuleta miujiza. Kuna swali lingine?
Namalizia, nataka wenzangu pia angalau wasinungunike sana kwa ajili yangu.
Malizia.
Bahati kesho nitakuwa hapa, tutapelekana moja kwa moja. Ukinishinda nitasilimu, na nikikushinda uokoke.
Wewe ngoja wewe. Unajua shida yako, unaenda ukileta tu maswali. Wewe umeokoka?
Na kwani nimeokoka, si ndio?
Wewe umeokoka kabisa 100%.
Eh?
100% umeokoka.
Kama kawaida ni kujitahidi.
Mpe maiki. Mpe maiki. Msomaji.
Haya mwalimu.
Msomaji.
Naam mwalimu.
19:23 Mathayo.
19:23 Mathayo mwalimu.
Sema sema umeokoka.
Ameokoka huyu.
Wacha nimuulize Yesu. Yesu, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ameokoka mwalimu.
Yesu wewe uko huko kwa Mwenyezi Mungu huko. Iko mtu hapa Isiria anasema ameokoka. Je, haya maneno ya kuokoka ni kweli uongo? Soma 23 Mathayo.
23 Mathayo inasema hivi.
Inasemaje?
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin.
amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shahidi tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ndio.
Itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Yaani anasema matajiri kupata pepo ni kazi,
Na waambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya
Tundu la sindano kuliko
tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
wanafunzi wakasemaje?
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Wakamuuliza nani? Mpe microphone. Swali hiyo la kuokoka, kumbe Yesu aliuliza.
Aliulizwa
Wanafunzi wanamuuliza Yesu, hey, kama sasa watu waendi peponi, tajiri atapata shida kuingia peponi, basi nani anaweza kuokoka? Nani anafaa jibu swali?
Yesu
Na wewe umeniuliza, na mimi namfuatana na namwambia Yesu atujibie hiyo swali.
swali kabisa.
Sikia majibu ya Yesu.
Yesu akawakazia macho,
Kwanza Yesu amekaza macho, kukaza we, hebu mpe mic. We, ukiwa nyumbani ukikasia mama watoto wako, Ukimkazia macho, si anajua mambo imeharibika.
Yes, huenda
Huenda mmalize. Malize.
akawaambia, kwa
Akaambiaje? Bwana
wanadamu hilo haliwezekani.
mpe mic. Je, wewe ni binadamu?
kama kawaida, wewe ni binadamu,
Na mimi ni nani? Na Yesu amesema kwa wanadamu alifanyiki nini?
haiwezekani kuokoka.
Kufanyaje? Na wao wamesema wamefanyaje?
Nimeokoka,
Wewe na Yesu nani mkweli?
wote tu ni wa kweli
Wewe inna lillahi. Yaani huyu ni kiboko. Yaani huyu, yaani yeye na Yesu wanasema wako sawa. Wewe unaweza kuwa kama Yesu?
kabisa, si ndio?
Wewe ni Yesu?
Sasa amesema tujifundishe kwake, si
Ujifunze kwake. Anasema swala la kuokoka
lipo
anasema haliwezekani.
hapo. Amesema haliwezekani,
Kutowezekana ni kusemaje?
yaani haliwezekani.
Kufanyaje?
Na hapa kuokoka, nimeokoka,
Kufanyaje? Na wao wanasemaje? Kwa hivyo wanampinga nani?
bado anatumia maandiko pia. Yes,
Haya, hebu mpe maiki kwanza. Allahu Akbar.
mwalimu.
Ngoja kidogo sasa. Ngoja kidogo sasa. Hebu pumua kidogo. Hebu patia msomaji maiki. Hebu pumua kidogo. Pumua tu kidogo, urelax. Puta pumzi. Naona umehema. Na mimi sasa kupeleka mbio. Wewe nakupeleka pole pole tu. Wewe nakupeleka kidogo tu kwa sababu wewe ni
Teni. Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.